Tatu kila mwaka ni siku maalum ya wanyamapori duniani, na hapa tupo moja kwa moja kutoka ofisi za kanda mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori nchini kwa maana ya TAWA, na hii ni kanda ya kaskazini.
Kwa nini inasherekewa hivyo? Moja ni kusherekea kwa maana ya kutambua uwepo wa rasilimali hii duniani, lakini mbili ni kutoa uelewa juu ya uwepo wa rasilimali ya wanyamapori kwa dunia. Katika sherekea kila mwaka, katika kutoa uelewa kuna mambo mawili makubwa yanayofanyika. Moja, tunaeleza faida mtambuka za uhifadhi wa wanyamapori katika maisha ya mwanadamu, lakini mbili ni kuendelea kukumbushana umuhimu wa kuongeza juhudi katika vita dhidi ya uhalifu wa wanyamapori, kwa sababu kulegalega kokote kule kunaweza kupelekea madhara ya kiuchumi, kwa sababu rasilimali hizi zina mchango mkubwa katika pato la taifa. Kulegalega kokote kunaweza kupelekea madhara ya kimazingira, mabadiliko ya tabia nchi na kutoweka kwa hii rasilimali. Na tatu, kulegalega kokote kunaweza kupelekea madhara ya kijamii. Rasilimali hii ina mchango mkubwa kwa upana wake, kwa maana ya shughuli za maisha ya kipato ya wananchi kwenye eneo la uhifadhi na kwenye shughuli za kitalii.
Pengine mnapeleka salamu gani kwa wale ambao bado wamekuwa wakifikiri kuna mwanya wa kufanya vitendo vya uhalifu dhidi ya rasilimali hii ya wanyamapori?
Mimi ningependa kutoa rai tu kwao kwamba tushirikiane kwa pamoja kama kauli mbiu ya mwaka huu inavyosema, kwa upande wa wananchi na vyombo ambavyo nimevitaja. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuendelea kulinda rasilimali ya wanyamapori. Faida zake hazielezeki kwenye mchango wa pato la taifa, mchango kwa upande wa uhifadhi na mchango kwa jamii, kwa sababu inatoa ajira na mambo mbalimbali ambayo ni ustawi kwa taifa letu. Kwa rai yangu kwao, tuendelee kushirikiana, tuendelee kuhifadhi rasilimali hizi kwa vizazi vya sasa na vizazi vijavyo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.